Nani? Festo. Festo, umesikia kiapo kilichotolewa na mchunguzi.
Ndio.
Na wewe ukathibitika kwake ya kwamba unafaa na kwamba utasimama na kanisa na kazi ya Mungu, si ndio?
Ni kweli.
Na kiapo ulicho nacho umekisoma?
Nimesoma.
Umekielewa?
Nimeelewa.
Unasimama nacho. Kwa kuwa unasimama nacho vizuri, leo hii na kuapisha kwa kuondoa kuwa katikati ya kundi na kukufanya kuwa mchungaji. Na kwa kiapo hicho hicho cha ukubalifu wako na kuvisha kola hii, ili kuanzia leo ukafanyike kuwa mchungaji wa kondoo wa Bwana katika wito wako, huku nikikutia mafuta kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Mungu na akusaidie. Enock, wewe ni mzaliwa wa Mara lakini umetokea Dar es Salaam.
Ndiyo baba.
Nyumbani pakiwa Nyabange tulikojenga mission zetu.
Ndiyo baba.
Ni uthibitisho wa makuzi pale ulipotoka.
Ni kweli baba.
Nenda ukafanye kazi, lakini kwa kiapo ulichokisikia kuwaheshimu viongozi waliokuteua.
Sawa.
Nami nakupokea. Je, kiapo hicho ndicho hichi ulichokibeba?
Ndiyo baba.
Unakubaliana nacho?
Ninakubaliana nacho.
Utasimama nacho?
Nitakuwa mwaminifu.
Kwa kuwa utasimama nacho, mimi askofu mkuu na kuondoa katikati ya watu na kukupandisha nafasi hii ya uchungaji ili ukachunge. Na kwa hiari hiyo hiyo leo hii na kuvisha kola ili wewe ukafanye kazi ya uchungaji kule utakakokuwa Dar es Salaam, iwe ni Toangoma na maeneo mengine, na Mungu akusaidie. Hivyo nakupaka mafuta kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akusaidie.
Nisikie makofi mazuri kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya siku ya leo. Hebu nione watu wakimshangilia baba, ikiwezekana simama kabisa kwa miguu yako.